Kuna kero moja nzito sana hapo mtoni wa Ombela. Ni zaidi waga tunaliwa na mamba, yani hapo na hapo. Kwa msimu tu wa mwaka jana, naye kuna binti alikuwa ametoka mnadani ili anarudi, ameenda kuchukua maandalizi yake ya sherehe ya ndoa, anafika tu hapa ng'ambo, kachukuliwa na mamba.
Watu huwa wanaliwa na mamba kwa msimu wa masika, kuanzia mwezi wa 4, wa 5, watu wakivuka kwenda kulima mashamba yao. Na mto huu umeanza kutoa athari mpaka sasa hivi imefika karibu miaka 20. Na tulikuwa tunalilia kilio kikubwa cha daraja. Kwa mwaka jana aliyeliwa mmoja wapo ni mwananchi wa mkazi wa Ketaketa. Watu walioliwa, ina maana kwa mwaka wanaweza kaliwa watu 5 hadi 6 kwa kivuko hiki, achana na sehemu zingine. Na tangu ianze, yani tuseme wanaweza kuzidi hata watu 30. Kwa kuwa kila mwaka wanaweza kafa watu 5, 6, wengine wanaliwa na wengine wanaenda tu wakijitahidi kuogelea wanamezwa na maji. Kwa hiyo mamba tu peke yao wanaweza kufika hata 10. Wanaovuka kawaida wanazidiwa na maji, wanaweza kawa zaidi hata 30.
Kwa sababu mto huu cha kwanza pia una mamba. Wananchi hawa wanaliwa na mamba miaka yote. Kama ambavyo kwa mmejionea ni kwamba wananchi wanavuka kwa miguu. Kwa mamba akiwa kwenye maji kama haya huwezi kumuona. Kwa hiyo changamoto ya eneo hili ni kubwa. Kwa hiyo naenda kwenye mkutano wa wananchi, najaribu pia kushauriana na watu wangu tuone ni jinsi gani naweza kuwasaidia ili kuepusha hii adha ya kero ambazo wananchi wanapata na mauaji ambayo yanatokea kwa ajili ya mamba. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninajitolea kwamba hili daraja nitakuja kulijenga kwa kiwango ambacho hata pikipiki zinaweza zikapita au pawatila zikapita. Kwa hiyo bahati mbaya tu hatujatembea na wataalam, lakini tutakuja kuongea na mkurugenzi amtume mtaalam aje atuletee BOQ ili tuone ni daraja gani temporary ambalo linaweza kuwasaidia wananchi ili tuweze kuwajengea.
Sisi kama serikali, halmashauri, tutashirikiana na Mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba pale panapohitajika nguvu kazi, basi nguvu kazi kuhamasisha jamii paweze kutoa nguvu kazi zao kwa ajili ya kusaidia zile kazi ambazo zitahitaji nguvu kazi, kama vile kusaidia kama ni kubeba vifaa, kusaidia mafundi wale ambao watakayeshiriki katika utengenezaji wa daraja hilo. Lakini pia kwa upande wa wataalamu tutashirikiana ipasavyo kwa kupitia wakala wa barabara kwa maana ya TARURA ili kuweza kutoa sapoti ya kutosha namna gani daraja bora ambalo litajengwa kwa gharama ambayo ni nafuu, lakini litawasaidia wananchi hawa kwa ajili ya kupita kwenda mashambani.